Kuitisha kikao, lakini tumewasomea kanuni. Kwa hiyo naomba sasa nimkaribishe msimamizi wa uchaguzi, mimi ni katibu tu, ili atuelekeze utaratibu ambao tunaufanya. Lakini pia nilifikiri kabla hatujaanza kwenda kwenye sanduku la kura, basi mwanasheria tusaidie tupate idadi ya wajumbe kamili ambayo wako kwenye kikao hiki. Asanteni.
Kilichofanyika. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki. Sasa naomba nichukue fursa hii sasa kutangaza matokeo yetu ya siku ya leo. Idadi ya waliopo walikuwa 20. Idadi ya waliopiga kura ilikuwa ni 20. Kura zilizoharibika kulikuwa hakuna, 0. Idadi ya kura halali zilikuwa 20. Kura za hapana ilikuwa ni 1. Kura za ndio zilikuwa 19. Asilimia za kura ya ndio, asilimia ya kura za ndio zilikuwa asilimia 95. Asilimia ya kura za hapana ilikuwa ni asilimia 5. Baada ya hapa naomba nimtangaze rasmi Mheshimiwa Yusuph Omari Yenga ndiyo naibu meya wetu wa kipindi hiki. Hongera sana, nikutakie majukumu mema.
Mezani.
Makofi na vigelegele kidogo. Namna hiyo. Safi kabisa.
Anashukuru. Nasema
Asante, asante sana, asante sana. Tunaweza kukaa.
Kura nyingi za asilimia 95. Asanteni sana. Sasa mimi sio mgombea tena, ni naibu meya wa manispaa ya Ubungo. Niko kazini kuanzia sasa. Namshukuru sana mkuu wa wilaya kuwepo mahali hapa na kushuhudia tukio hili adhimu na muhimu. Pia nimshukuru pia Dasi kwa kuongoza vema uchaguzi huu. Niwashukuru naibu aliyoondoka, na ameondoka na maneno ambayo yamenigonga zaidi ndani ya moyo wangu. Na kwa ukomavu huu alionao, ninaamini umoja huu utaenda kuleta maendeleo. Lakini nimshukuru mstahiki meya kwa kushirikiana na mimi vyema nikiwa diwani wa manispaa, na naamini atashirikiana na mimi vyema nikiwa naibu wake. Na nimshukuru mkurugenzi kwa kuona inafaa kuwepo na kulisimamia jambo hili na hatimaye kumpata naibu meya mpya. Hongera sana. Mimi niseme tu maneno machache ambayo kiufupi yatakuwa ndio directive yangu katika ushiriki wangu wa unaibu meya. Kwa kura hizi mlizonipa kuanzia kwenye chama mpaka sasa hivi, mmenipa mzigo wa kulipa paying back, na ninawaahidi madiwani hamto regret kura zenu. Hamto regret kura zenu kwa kuwa ninajielewa mwenyewe na ninajiamini mwenyewe na ninajua uwezo wa kufanya kazi ninao, na ninamwambia mkurugenzi hato regret kuwa na naibu meya Yusuph Omar Yenga, na mstahiki meya hawezi kuregret vile vile kama ilivyokuwa kwa mkuu wa wilaya na kwa serikali nzima. Ninawaahidi mnipe ushirikiano na mimi nitawaonesha mafanikio. Ninashukuru Mungu, manispaa ya Ubungo ina good bank ya watu muhimu, akiwepo profesa, ni profesa wa filosofia aliyobobea, ana ushauri mwema mzuri na ni mwalimu.
Lakini tuna mbunge wa Kibamba ambaye ni full accountant, ana CPA, ana uzoefu wa kufanya kazi serikalini na anaweza akashauri kwenye masuala ya uchumi. Kwa mantiki hiyo, mna naibu meya ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, ana uwezo wa kuorganize investment na mkiipokea maendeleo yakawa makubwa. Kwa maana hiyo, ninawaahidi utumishi mwema. Mwenyekiti wa chama, ninakuahidi nitatoa ushirikiano mzuri kwenye chama. Kama ulivyoona, kata yangu ya Mburahati imekuja yote pale, kamati ya siasa na sekretariat. Nichukue nafasi hii kama naibu meya kuwasimamisha tena kwa heshima kubwa mlionipa. Simameni wawaone. Na hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa CCM kata, imeongozwa na katibu mahiri wa CCM kata, na imeongozwa na wenye viti wote wa jumuiya kama unavyoona pale mwenyekiti. Hii inaonesha jinsi gani mimi binafsi ninavyoshirikiana vyema na chama changu na ninavyothamini umoja wa pamoja ili kwamba kutimiza hayo majukumu ya maendeleo. Madiwani hawa ni waeledi, na kwa maana hiyo ninaomba Mungu na kamati hizo zitapatikana, tupate watu ambao tutakwenda na mwendo wa spidi ya mwendo kasi. Kwa maana hiyo ninawashukuru sana, nawashukuru wote, tukutane.